Sasa ikiwa tayari imepita siku moja bwana tangu Tanzania ipokee taarifa za kushtua kuhusu kuondoka kwa msanii Selemani Ramadhan Mwamba maarufu kama Spack. Jana ilikuwa ni siku ya giza bwana, na leo simanzi imezidi kutanda, wakati ukweli ukiwa umeanza kuzama mioyoni mwa mashabiki zake. Spack hatunaye tena, na pengo aliloliacha kwenye tasnia ya Bongo Flava na Tip Top Connection ni kubwa mno. Hadi sasa nyumbani kwake Chanika, Dar es Salaam, hali ni ya majonzi. Taarifa za hivi punde zinaeleza kuwa familia na kamati ya mazishi inaendelea kukaa ili kupanga safari ya mwisho ya shujaa huyu. Kilichoumiza wengi leo ni kusikia ushuhuda wa majirani bwana, jinsi watoto wake walivyogundua kifo hicho, jambo ambalo linaleta picha ya simanzi ya hali ya juu. Pia gumzo zito ambalo lipo mtandaoni kwa sasa hivi ni ule ujumbe wake wa mwisho wa WhatsApp uliokuwa na ishara ya kuaga, jambo ambalo linaendelea kuibua maswali mengi kuhusu saa zake za mwisho. Wasanii wenzake na wadau wa muziki wanaendelea kumiminika kutoa pole, huku mitandao ikilipuka kwa clips za nyimbo zake za zamani kama heshima kwake. Sisi kama mashabiki tunabaki na kumbukumbu ya sauti yake na kazi zake bora. Endelea kukaa nasi kwa update zaidi kuhusu ratiba ya mazishi na kila kinachojiri kutoka Chanika. Pumzika kwa amani Spack, mchango wako kwenye mziki hautasahaulika. Usisahau pia kusubscribe, like, share, turn on notification ili uzidi kupata update ya matukio mbalimbali yanayojiri every time.